Ambayo unaitazama Tajiri wa Moyo TV. Leo tumetoka Nashville mpaka tumefika hapa Memphis, na tuko kwenye mazishi ya kijana wetu ambaye alitutoka, na ndo hivyo mwili wake kadri mnavyoona tunamsindikiza kwenda sehemu zake za mwisho ambapo Mungu amemhitaji zaidi kuliko sisi tulivyomhitaji. Na tutazidi kukuletea kila kitu, yale yote ambayo yatajiri katika maeneo haya, na uko nami ni Sadiki Lumumba. Naongea kwa majonzi kwa sababu na jamii iliyofiwa na hizo gari zote unazoziona, tuna msafara mkubwa kweli kweli. Ni Wakongomani ambao wanaishi hapa jiji la Marekani. Wametoka state mbalimbali, wamekuja kusindikiza mwili. Wana ushirikiano mkubwa sana mahali hapa Marekani walipokuja, hawajaacha mila yao ya nyumbani, bado ni vile vile, na ndo hivyo kwa sababu kwenda kwenye mazishi au kwenda kwenye maziko mnatumia usafiri wa magari, na ndio maana magari yako mengi, lakini kwa Afrika nyingi tunatumia baiskeli kwa wale ambao wanaenda mbali kama vijijini na sehemu zingine. Kwa hiyo taarifa zaidi utazipata za msiba huu kutoka kwenye TV yako pendwa ya Tajiri wa Moyo ambayo inapatikana Nashville, Tennessee. Leo amesafiri na vifaa vyote kufika mahali hapa Memphis kuja kusindikiza mwili. Kwa hiyo la msingi la kukuomba ni wewe kusubscribe. Lakini tuko pale kupokea tu. Mungu ametoa, sisi tunakubali. Ndo hivyo tumeingia sehemu zenyewe kadri unavyoona kwenda kusindikiza mwili wa ndugu yetu. Gari zimepaki na watu wengi wanasema nyumbani kwamba huku labda mnasikiliza eti Wabondo ndo wanakufa tu. Hebu angalia eneo inavyojaa watu, tunakufa sehemu zote, watu wanakufa.
Yes, mtazamaji wetu wa Tajiri wa Moyo TV, kama ndo kwanza unaungana nasi, tuko hapa Memphis, Tennessee, na kama unavyoona hapa ndo maiti tayari inaelekezwa katika eneo la kuhifadhia maiti. So as you can see, so watu ndo hivyo, watu wako wengi hapo wamekuja kushuhudia kile ambacho kinaendelea hapa. So ni masikitiko makubwa kiukweli. So unaweza ukaona hapo kama jinsi watu wanavyoendelea. Na hii ndo maiti.
Press on the rollers. Lower the back. Lower the back. Keep pushing forward.
Ya, kama unavyosikia hapo mtazamaji wetu wa Tajiri wa Moyo TV, watu wapo wengi kabisa wamejitokeza kwa ajili ya mazishi haya, na ni huzuni kwelikweli, sababu familia wamejawa na huzuni kabisa hapa. Watu ni wengi ambao wamejitokeza kwa ajili ya maziko. So hapa ni Memphis, Tennessee. So
Viongozi mbalimbali wa umoja wa Imo ya Mbembe Mbondo Marekani pia wapo pamoja na mwenyekiti ambaye ndiye mwenyekiti wa state yupo hapa, ndugu au mheshimiwa Anzurun Zahir yupo hapa akisimamia utaratibu mzima wa state yake ili kusindikiza mwili wa kijana wake ambaye amemtoka kwa masikitiko zaidi kabisa, jambo ambalo linasikitisha.
Dosa ukapo mbele nashinda kunitika mie. Dosa nitike mie. Dosa ukapo mbele baba. Dosa tunitike Dosa. Dosa wangu. Dosa wangu mie. Dosa wangu. Dosa wangu mie baba.
Wabembe wa Bondo. Bateria yao. Basi ndio hivyo.
Dosa wangu.
Hii ninataka.
Hiyo niende kumpatia pasta ili
Pasta. Yeah.
Oh, ima
Usima.
ima ili kabla mtunga ile bila kuendelea.
Meli.
Ile. Nikaistangua hiyo dirisha. Nikaistangua.
Mahali pa mwisho, na ningependa kwa dakika chache hii tuanze na maombi, kisha tutachangia ingine neno kwa dakika fupi. Tunabariki jina lako mtukufu na kusema mara tena asante kwa kuwa wewe ni Mungu, kwa kuwa wewe ni Bwana wa mabwana. Tunaendelea kuamini kwamba Mungu Baba, wewe uko control ya yote, hakuna ambacho kinakupita, hakuna ambacho kinakukamata par surprise. Tunasema mara tena asante na shukurani kwa faraja ambayo unaendelea kutia kwa familia na wapendwa wote ambao wameguswa na tukio hili la kuhuzunisha. Naamini kwamba Mungu Baba utaendelea kuwa pamoja nao na kuendelea kuwatia nguvu. Tazama Mungu Baba, tunakuwa hapa mara tena ambapo tunaleta mwili wa ndugu yetu Mudosa Kalala. Endelea kuomba Mungu Baba uwe pamoja nasi. Endelea mara tena mtukufu kutukumbusha na kuendelea kujua kwamba siku zetu chini ya dunia ni chache sana. Endelea kukumbuka kwamba wewe ni Mungu ambao umetuumba na sababu. Acha kwa muda mara tena hii tuongozwe nawe, tuongozwe na uweza wako, na acha katika yote ambayo utakofanyika jina lako endelee kutukuka na kuinuliwa. Na ni katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo tunasema amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, kama vile tulivyozungumza kulingana na neno la Mungu.
As we said based on the word of God,
Neno la Mungu ambao ndio historia halali au historia ya kweli,
the word of God is the only true history.
imetuambia kwamba mwanadamu kama mimi kama wewe,
He said that a human being like you or like me,
Mungu ametuumba kwa ardhi.
God created us from dust.
Lakini kitu cha muhimu zaidi,
But one important thing,
baada ya kutuumba kupitia ardhi,
after made us using dust,
alitia pumzi ya uhai kutoka ndani mwake ye Mungu,
he gave us a breath of life that was divine,
akaitia ndani mwetu.
and he put inside us.
Biblia inasema kwamba tangia hapo mtu akawa kiumbe hai
The Bible says, and from that moment,
kwa sababu ya uhai kutoka kwa Mungu.
a man became a human being because of the life from God.
Na hiyo ndio inaonyesha kwamba wakati mtu anakufa hapa duniani, uhai inakwenda
And that is the sign when someone passes, the life goes back, the breath of life goes back, and the body remain where it came from.
na mwili inabaki kwao. Vitu viwili vinatengana.
And there are separation of two things.
Biblia inasema kwamba kwa ardhi ulitoka
The Bible says, from the dust you were created, and from the dust you will go back.
na utarudi ardhini, na ile nafsi
And the soul,
ilitoka kwa Mungu,
it came from God.
ile ndiyo itahukumiwa,
And that's what will be judged or condemned.
kwa sababu hii mwili imepata adhabu yake ya kurudi katika udongo kwenye ilitoka, na ile nafsi ambayo ni roho wa Mungu iko ndani mwetu, ule njo atahukumiwa,
Because this body, he just received the punishment to go back to the dust where it came from. And the soul, that is the Spirit of God that was inside us, that will be judged.
kwa sababu ule iko hai milele.
Because that is a living forever.
Kama ni mpagani amekufa,
If he is a pagan that passed away in sin, that soul, he will not die.
amekufa ndani ya dhambi, ile nafsi haitakufa, inaenda kungoja jugement ya mwisho.
He is going to wait for the last judgment.
Na ile nafsi imekufa ndani ya Kristo
And the soul that died in Christ,
inaenda kungoja malipo ya uzima wa milele.
he goes back to receive the reward, which is an eternal life.
Kwa hiyo saa hii
That's why in this moment,
tunakwenda kuacha mwili ya ndugu yetu katika
we're going to place the body of our brother
udongo kwenye alitwaliwa,
in the dust where it came from,
na ataoza, lakini nafsi yake Hivi iko quelque part ikingoja, ikiwa alikwenda vizuri uzima wa milele, na ikiwa alikwenda vibaya, hiyo ni kazi ya Mungu, haiko yetu.
and is going to decay, but his soul Is somewhere waiting. If he went well, eternal life is for him. If he went the wrong way, that is the God's decision, is not ours.
Bwana Yesu asifiwe sana.
May God be praised.
Kwa hiyo Biblia inasema kwamba
The Bible says,
kwa udongo umetoka na kwa udongo
from the dust you were made, from the dust, from the dust you were created, dust you will go back.
utarudi. Kwa hiyo ndugu yetu tunamshindikiza, amerudi mahali ametokea,
My brother, my sister, we just accompany our brother where he is going back where he came from, but his soul is in God's hands.
ila nafsi yake iko katika uwezo wa Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
May our Lord be praised.
Kwa hiyo tunaendelea kufariji familia,
We continue comforting the family.
mfarijike,
May God comfort you, because this is the way for each one of that's what the Bible says.
kwa sababu hii ni njia ya kila mtu ambaye amezaliwa na mwanamke. Katika kitabu cha Ayubu ase kila mtu alizaliwa na mwanamke
In the book of Job, any man and anybody who was born through a woman
lazima atapitia huko,
will surely taste the death.
isipokuwa wenyewe watakutiwa na wako hai wakati wa parapanda ya mwisho.
Besides those who will be still alive when the
Pia nao watavua hii miili ya michoko, miili ya dhambi, miili ya kuzeeka, miili mibaya
rapture comes, they will also leave this body of tiredness, of sin, and this bad body.
tutaivua, hatutakwenda nayo mbinguni.
We're going to remove, leave it, because we're not going to heaven with this.
Hii ni miili ya michoko tu, hii haiko hata kitu.
This body is nothing at all.
Mtu anaweza jivuna, mtu anaweza vimba, unaweza tembea saa vile utatikisa dunia, unaweza ipamba makostume na vingine,
You can proud yourself, you can boast yourself, you can walk like you're going to shake the entire world. You can put on whatever you want, but this is the body that you're going to decay one day.
lakini mwili ya kuoza. Kitu ya kupamba vizuri
Something that we should care for is your soul.
ni nafsi zetu.
Is our soul that we should take care of.
Kwa hiyo hatutawakawiza sana, tunashukuru kwa yote.
We are not taking much of your time. We thank you for everything, and may God bless you all.
Mungu awabariki. Mwili ya ndugu yetu
Our brother's body, it came from the dust, and to the dust it is going.
toka katika ardhi na ardhini imerudi leo. Asante.
Thank you so much. Nakaribisha familia kama wana jambo watatuongoza katika
Mtazamaji,
vipindi vinavyofuata.
Benumi wechi.
Miyomo mbembe akiwa nalebe nibo mwana takyobe kwa mchuba na sekita leo.
Mbembe na hadisi kwamba mtoto awezi nyolewa na baba yake haiko pale.
Na juu ya bibyo,
Kwa ajili ya hiyo
twendelela ishekenyeche yetelombochi yababondo Tennessee mzima.
tunaendelea kualika, kukaribisha kiongozi Babondo katika Tennessee yote,
Naye huyo shichubwela ikambo la mwisho na vile vitoshinyate.
na huyo ndiye atatuambia neno la mwisho jinsi tutakavyotembea.
Karibu mzee.
Miyomo longe nami wechi. Tumwendele ishukuru sana wa muda wose umwa banetu luno suku,
Tunaendelea kushukuru sana kwa muda wote ambao mmetoa kwa ajili yetu siku ya leo,
na hata ule muda wa luno lusuku inosibe mwechi wa luwanja umwanzo wa mwechi mpaka luno suku tuli omuchungu.
na haiko siku ya leo tu. Tunajua kwamba hii mauti ambayo imetupata au hii tatizo imetupata ni tangu mwanzo wa mwezi, tuko pamoja.
Kwa hiyo twashukuru benu sana.
Kwa hiyo tunashukuru sana.
Na bibo baada ya hano,
Na kisha hapa
mbele ya bechie inani yoto a oo
mbele ya sisi kurudia huko,
hale taratibu chitushiende hano
kuna utaratibu ambao tutachukuliana nao hapa.
mango bina tofauti na bitwa olobela.
Inaweza kuwa tofauti ya gisi tunazoea.
Toba na taratibu ishika tobe itete ukaburi,
Kuna utaratibu ambao tutaweka udongo kaburi,
lakini bafanyakazi bahusikana achi ibu ila kaburi yose buchu ita achi baadaye.
ila wale wafanyakazi watakuja kumalizia baadaye.
Ibe mwelewa mazingira luno suku ale maziko manga mamu icho hano.
Mjue kwamba leo kuko mazishi mengi yanafanyika hapa,
Kwa hiyo tabana babale hano babe unge umuda umu.
hawawezi kuwa hapa na pale kwa wakati mmoja.
Kwa hiyo tuelewe eyo.
Kwa hiyo tufahamu hilo.
Na ya mwisho ili tenda nibo tunamaliza hano tumoto abechibose tumoya ukumbi.
Ya mwisho ni kwamba tukimaliza hapa tunaenda huko ukumbini.
Niki address bamanga bale na ona ule wa osa ana wasiliana na bilombochi.
Adrese najua kwamba wengi wanayo, na yule ambaye hana ataasiliana na viongozi.
Lakini kambola mwisho lizingatia wakati tushoto uo tumanyata ulilungulu taratibu tochwa na abechibosi yatwa tulo cortege mu bechibose.
Lakini tujue kwamba tutakaporudi huko hakuna ile utaratibu ya korte, yaani kila mtu ataenda namna yake, tutaenda kutania huko.
Tuhakikishe tumheshimia sheria niki tushimo tuita na matala maruji.
Uhakikishe kwamba kwa kurudi utaheshimu sheria ya barabara, kwa sababu wakati tulikuja kulikuwa watu walikuwa wanasimama tunapita, lakini kwa kurudi heshimu sheria ya barabara.
Tube makini sana tafadhali.
Kwa hiyo tukeshee sana,
Shile na mama ngamia ongeza, lakini tuendelee shirikiana na tube emo ba Afrika bose bale.
hayo yatosha. Tuendelee kushirikiana na tuwe kitu moja wa Afrika wote ambao tuko hapa.
Makole manga na abe chabaele.
Asante sana na Mungu awabariki.
Yes, ndo hivyo mambo yanaendelea. Mwenyekiti wa Babondo amemaliza risala yake kwa jamii ya Babondo hapa Marekani. Sasa mwenyekiti wa tutauacha mwili mahali hapa na turejee nyumbani ili mambo mengine yatakuwa. Subiri tupate muda sasa kwa utaratibu ambao unaoelekea kwa maua machache yanapewa familia ili tusindikize mwili.
Nosa wangu Nosa. Nosa eh. Nosa wangu eh. Nosa. Nosa wangu. Nosa eh.
Ni tu ambayo
Nosa. Nosa eh.
kama kawaida, yale ambao huwa tunatumia hata nyumbani tukiwa Afrika,
Nosa eh. Nosa wangu Nosa.
huwa mchango kwa familia
Nosa. Nosa eh.
kuridhisha kwamba kusindikiza mwili katika familia.
Nosa. Nosa wetu Nosa. Nosa wetu Nosa. Mwana mapema Nosa.
Kumalizia yale ambayo tunaendelea utaratibu ya kila mmoja anachukua koleo na kuchangia kusindikiza mwili huu.
Mwana mapema Nosa. Mwana mapema baba. Mwana mapema Nosa.
Kwa leo utaratibu imesemekana kwamba kutakuwepo na tofauti,
Mwana mapema baba. Mwana mapema baba. Mwana mapema Nosa wangu.
ila
Nosa wangu mwana mapema baba.
sio kwa nia mbaya, ni kwamba sehemu zingine hawa wahudumu waliopo mahali hapa wanatumika huduma sehemu nyingine.
Mwana mapema. Nosa eh.
Kwa hiyo itabidi wapewe nafasi ya kushughulikia hii shughuli kwa siku ya leo, na mnavyojua siku ya Jumamosi na Jumapili na ndo siku za weekend kwa watu kushughulikia haya mambo.
Nosa. Nosa. Nosa mwana mapema baba. Mwana mapema babangu mie. Nosa wangu mie. Mwana mapema Nosa.
Kwa hiyo naamini kwamba Wabembe wa Bondo mmesikia risala ya kiongozi alivyozungumza na kuwapa maelekezo na mmepata kuelewa, na yanaweza yakaendelea kwa sababu nyinyi ni tofauti, mazingira ya nyumbani Kiafrika na huku tuliko ni tofauti.
Mwana mapema Nosa, mwana mapema. Mwana mapema Nosa wangu, mwana mapema baba. Mwana mapema baba. Nosa wangu eh. Nosa wangu Nosa.
Lazima tuenende kwenye mabadiliko yanayotokea,
Mwana mapema baba, mwana mapema Nosa.
ila sio kwa nia mbaya.
Mwana mapema Nosa. Mwana mapema Nosa. Mwana mapema baba. Nosa wangu mimi. Nosa eh.
Wataalamu
Nosa wangu Nosa. Nosa wangu.
kurekebisha mipango yao ili kushusha mwili kwenye shimo na kuwe na utaratibu wa kuwasindikiza na kurejea
Mwana mapema Nosa wangu, mwana mapema baba. Mwana mapema baba, mwana mapema. Mwana mapema baba.
tukiwa na huzuni, lakini ya Mungu hayana makosa.
Mwana mapema baba.
Mbona mapema baba, mbona mapema, mbona mapema Ndosa eh. Ndosa, Ndosa ndio umeenda, Ndosa, Ndosa umeenda, Ndosa mbona mapema?
Dosa umetuacha
Ndosa eh.
mapema sana.
Ndosa mbona mapema baba? Ndosa wangu mie, Ndosa, Ndosa mbona mapema baba, mbona mapema? Unakimbia nini Ndosa, unakimbia nini? Ndosa unakimbia nini baba? Mbona mapema Ndosa wangu we? Mbona mapema mtoto wetu, mbona mapema? Unakimbia nini baba? Unakimbia nini Ndosa? Ulikimbia nini baba? Ulikimbia nini baba? Uliacha wenzako wote. Ndosa wangu Ndosa, tatembea na nani mie? Tatembea na nani mie? Kote kwenye nitaenda niko na Ndosa, kote kwenye nitaenda niko na Ndosa mie. Ndosa, hata nikibeba pitio na kupigia simu baba, uko na nibeba mie. Ndosa, eh. Ndosa wangu mie, Ndosa wangu, Ndosa, Ndosa wangu eh. Mbona unaenda baba? Mbona unaenda Ndosa?
Nitegemewa.
Ndosa, mbona unaenda mapema Ndosa?
Bado
Ndosa unaenda mapema.
Kuomboleza
Ndosa eh.
ni kigumu.
Ndosa mtoto wetu, Ndosa. Ndosa mtoto wetu unaenda mapema baba, unaenda mapema.
Alionayo.
Unaenda mapema baba, unaenda mapema. Kinini kimekukuta Ndosa? Kinini kimekukuta Ndosa? Umekutwa na nini baba? Umekutwa na nini Ndosa wetu? Ndosa mbona mapema? Ndosa eh. Ndosa unaenda wapi Ndosa? Ndosa, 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 tusikie kwanza Ndosa. Ndosa mbona mapema? Ndosa, Ndosa, eh.
Tunaendelea kushukuru kwa utaratibu zote zilikuwa sahihi na hivi tunakwenda kufika mwisho.
Mbona mapema ndo?
Kwa hiyo
Mbona mapema?
Kwa hiyo twende na amani ya Yesu, tukutane huko ukumbini.
Kaka, mbona mapema? Mbona mapema kaka?
Asante sana.
Mbona mapema kaka, mbona mapema? Mbona mapema?
Kuna microphone maliza.
Mbona mapema?
Asante sana.
Ndosa tunaenda, Ndosa naenda, Ndosa, Ndosa naenda, Ndosa, Ndosa wangu, Ndosa, Ndosa wangu mama eh.
Oh, sorry.
Ndosa. Mbona mapema Ndosa wangu, mbona mapema baba, mbona mapema Ndosa wangu, mbona mapema Ndosa wangu, Ndosa wangu, Ndosa.
Yeah.